Safari imetupeleka mpaka kwa mweka hazina wa tawi la Tabata Kisukuru. Huyu ni shabiki wa Simba dam dam, yaani damu yake yeye na Simba ni kitu kimoja. Yaani Simba ikiumia na yeye popote alipo anaumia, si ndio?
Ndio.
Simba jike, dada wa Simba,
Kama kawaida. Dada wa Simba kutoka tawi la Kisukuru Tabata.
Kiboko.
Kiboko, kiboko ya mnyama haswa.
Hebu niambie, baada ya kushinda goli 6 kuwa timu pekee iliyoshinda goli nyingi hatua ya makundi kwa mechi moja, ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha sana. Yaani tulifurahi kupitiliza. Ila furaha yetu tunamshukuru Mungu hamna aliyezimia. Sisi sio malimbukeni wa kuzimia. Na sisi ni kawaida yetu. Ila wale washamba washamba unakuta wakifunga goli ngapi limbukeni hawajawahi kuingia robo, ndo mara yao ya kwanza, wanaona kitu ni kitu cha ajabu kwao. Lakini sisi kwetu ni kitu cha kawaida. Tumempiga mtu 6 na bado tunadunda na furaha tunayo mpaka sasa.
Hakuna lilavu.
Hakuna aliyolazwa, hamna mwenye BP wala pressure.
Sasa turudi kwenye safari ya kuelekea nusu fainali. Mwaka huu tutaenda kweli?
Mungu mkubwa, tutaenda. Kocha wetu tunamwamini Benchika, kikosi chetu pia kipo vizuri, wachezaji wamejipanga. Mungu mkubwa, tutavuka.
Yupo Mamelodi Sundowns, yupo Petro, yupo Al Ahly. Mnamtaka nani kati ya Al Ahly?
Sisi yeyote aje. Yeyote aje. Tuna wachezaji wa kutosha.
Shalulile.
Sisi tuna kikosi kipana.
Utampa nani Shalulile? Kwamba kwa Simba pale bwana huyu tushikilie ili asifanye chochote.
Yaani sisi tunachokiamini sisi, kikosi kitakachopangwa na Benchika sisi tunakiamini. Yeyote atakayepangwa pale anapambana naye.
Kweli.
Kabisa, hiyo uhakika.